Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Siku ya jana, siku ya Alhamis, ilikuwa ni siku ambayo wachezaji ambao wamesainiwa ndani ya klabu Young African kwa msimu wa 2020 2021 kwa mara ya kwanza wanatua Tanzania, pia kufikishwa kwenye ofisi lakini pia na maeneo ya klabu Young African pale Jangwani. Mambo yalikuwa ni fire, mambo yalikuwa ni moto. Jambo ambalo liliweza kushangaza watu wengi ni mara baada ya Antonio Nugaz ambaye ni afisa mhamasishaji ndani ya klabu Young African lakini pia na Mukoko Tonombe kuonekana wana jezi ambayo inasemekana kwamba ni jezi ya Simba, jambo ambalo limeweza kuibua taharuki kwa mashabiki wengi wa soka hapa Tanzania. Nitaweza kuwekea kitu ambacho utaweza kukitazama we mwenyewe, alafu utaweza kuniambia hivi ni kweli itakuwa inahusiana na jezi ya Simba au ilikaje. Wakati wanapigwa picha yale mapokezi ya Tuisila Kisinda lakini pia na Mukoko Tonombe, inaonekana kwamba hapo Antonio Nugaz lakini pia na huyu Mukoko Tonombe walikuwa wameshikilia vitu vya aina fulani ambavyo ni viwili. Huyu Mukoko Tonombe alikuwa ameshikilia begi yenye rangi nyeusi, lakini huyu Antonio Nugaz ambaye alikuwa ameshikilia jezi, na jezi ambayo ilikuwa ionekane vizuri, lakini unaambia kwamba hiyo ni jezi ya Simba. Na jezi hiyo Antonio Nugaz ni kwamba alimnyang'anya huyu Mukoko Tonombe. Watu wakawa wanasema labda mchezaji huyu aliambiwa kwamba labda akija hapa Tanzania anaweza akatumikia klabu ya Simba, ndio maana akawa amepewa jezi hiyo, kitu ambacho kiliweza kuibua hisia za mashabiki wengi wa soka mara baada ya hiyo jezi ya Simba kuonekana. Hapo hatujajua, lakini naambia kwamba aliyekuwa na jezi ya Simba ni huyu Mukoko Tonombe, na baadaye akanyang'anywa na Antonio Nugaz, na Antonio Nugaz akajisahau hiyo jezi akawa ameshikilia na ikawa inaonekana japo haikuonekana vizuri, lakini wakati wanapigwa picha kwenye yale mapokezi ambayo yaliendelea siku ya jana, ndipo Antonio Nugaz akagundua kwamba ana jezi ya Simba, ndipo akaanza kuificha. Mara baada ya kuonekana kwamba anaificha hiyo jezi, ndipo kuna mtu akaja akaichukua hiyo jezi na kuondoka nayo. Lakini pia ukiangalia kilichoendelea hapo, Antonio Nugaz alipigwa butwa akawa ana wasiwasi, ila ndo kitu ambacho kiliweza kuhapa ni siku ya jana wakati wa mapokezi ya wachezaji wa kimataifa akiwemo Mukoko Tonombe lakini pia na Uyotu Tuisila Kisinda, wachezaji wa kimataifa kutokea nchi ya DRC Congo waliokuwa wakitumikia klabu ya AS Vita kwa msimu uliopita, msimu wa 2019 2020, hatimaye tayari washatua ndani ya klabu ya Young African. Lakini pia siku ya jana yalikuwa ni mapokezi ya wachezaji hao kutua ndani ya Tanzania. Mambo ni moto, mambo ni fire. Je, unazungumziaje kuhusu hiyo jezi ya Simba kushikwa na Antonio Nugaz lakini pia na Mukoko Tonombe? Hii inakupa tafsiri gani? Unaweza kudondosha maoni yako kwenye para comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.